Manchester City wameweka rekodi ya mapato ya Premier League kufikia pauni milioni 712.8 kwa mwaka wa fedha mwaka 2022/23. Hii inazidi rekodi ya pauni milioni 648.4 iliyowekwa mwezi uliopita na Manchester United na ni ongezeko la pauni milioni 99.8 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Faida ya City ya pauni milioni 80.4 imepanda kutoka rekodi ya mwaka jana ya klabu hiyo iliyokuwa pauni milioni 41.7. Takwimu hizo zimekuja baada ya msimu uliopita kushinda mataji matatu na kuwa timu ya pili England kufanya hivyo baada ya Manchester United mwaka 1999 ilipotoa Premier, kombe la FA na ligi ya mabingwa Ulaya. Baada ya ushindi wa ligi ya mabingwa Ulaya na kukamilisha kwa jibu swali ambalo nilikuwa nikiulizwa mara nyingi, lilikuwaje, unaongozaje hapo? Mafanikio ya leo yanamaanisha uwekezaji zaidi kwa kesho. Pia mafanikio yetu ya pamoja yananipa imani kubwa kwamba kwa pamoja tunaweza kutimiza hata zaidi katika miaka ijayo. Taarifa ya fedha ya klabu inaonyesha kuongezeka kwa vyanzo vyote vikuu vya mapato. Mapato ya matangazo yaliongezeka asilimia 20.2 hadi pauni milioni 299.4. City wanasema hiyo ilitokana na mafanikio yao katika ligi ya mabingwa na kombe la FA. Klabu hiyo ilipata faida ya pauni milioni 121.7 kwenye biashara ya wachezaji katika mwaka wa fedha mwaka 2022/23 na inasema jumla ya uhamisho ulifanywa baada ya Juni 30 mwaka 2023 ambao ulijumuisha kuwasajili Jeremy Doku, Mateo Kovacic, Josko, Matheus Nunes pamoja na kuondoka kwa Cole Palmer, Riyad Mahrez, Aymeric Laporte na James Trafford.